Haya, Musachia, turudi wapi? Nyumbani. Turudi nyumbani. Sawa. Leo tuna jambo kubwa sana. Niwashukuru kwanza viongozi wetu wa hapa tawi la Ngobedi kwa Yasini Zingiziwa, wametukaribisha toka wiki iliyopita. Tuliangalia mpira kwa pamoja, tulijadili mambo kwa pamoja, tuliamini kwamba mpaka inafika Jumapili ya leo tunaendelea kuwepo pale kileleni. Tuliandaa jambo kubwa la msemaji wa Tabora United, lakini jambo lile tumelifunika kwanza, litafanyika siku zijazo. Lakini jambo ambalo limekuja kwa haraka, ambaye lina emergency na limeharibu hali ya hewa ya Tanzania kwa mashabiki wa mpira, ambaye saizi wenzetu wamechafisha mpaka jezi na kuanza kumnadi na kuvaa zile jezi mtaani kumuimba kwa jina lake Ladack Chasambi, Ladack Chasambi, kwamba amewafanya wao wabaki kileleni baada ya kufanya usafi na kurudi kwenye maisha yao kwenye mabwawa, lakini wakalazimishwa waendelee kubaki pale juu, waendelee kuendelea kufanya usafi, kwa sababu sisi wenyewe bado tuko safarini, hatujarejea. Naamini tutakaporejea watashuka pale rasmi, na huku wakiendelea kuvaa jezi yenye jina la Ladack Chasambi, wanalivaa kwa muda wote. Sasa hivi wiki yote anazungumzwa. Lakini pia ilitokea tafaruku kwa wanasimba ambaye hawakupendezwa na matokeo ambaye yalitokea siku ile, kwa sababu waliamini wangerudi kileleni. Lakini tunaamini mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Tumefanya makosa, ndio mwenyewe tumejiadhibu wenyewe, kwa sababu wao wamefanya makosa tukawaadhibu, lakini pia sisi wenyewe tukafanya makosa tukajiadhibu, tukaifanya ile mechi ikatoka pacha. Lakini matokeo yote yale kwenye mpira huwa yanatokea, sio jambo geni. Kwa hiyo naamini baada ya kufanya jambo lile tumeamua kuandaa sasa keki rasmi ya upendo kwa ajili ya kumsamehe kijana wetu mpendwa ambaye atoka msimu uliopita tuko naye, amepambana na Simba, hakikisha Simba imeshika nafasi ya tatu na kuweza kurudi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kijana wetu, hatuwezi tukamkataa kwa sababu amefanya kosa moja tukafuta mema yake 100. Ni jambo ambaye sio jema na jambo sio zuri katika mpira wa miguu, na sisi tukiwa wana Simba ndio timu pekee katika East Africa. Sawa, tumebaki saizi katika ukanda wetu tukiwa tunaliwakilisha taifa hili, na vijana wetu baada ya kutoka Tabora waliitwa pale bungeni pale Dodoma na kupewa heshima kubwa na zamana ya baraza letu la bunge kubwa kabisa, lakini wenzetu wakatajwa kwamba na wao walikuwemo kama washiriki, lakini hawamo. Lakini Simba ndio timu pekee iliyobaki katika ukanda wetu wa East Africa, lakini pia ndio timu pekee yenye rekodi ya mwendelezo katika miaka hii 7, robo finali 6. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa timu yetu. Tunaamini viongozi wameamua kutuondolea wachezaji ambao wamedumu zaidi ya miaka 4 5 ndani ya Simba. Wameamua kuleta vijana wapya, benchi la ufundi jipya, wana maana wanaisuka timu, lakini wanahitaji kuchukua mataji ambayo tumeyapoteza dhidi ya watani zetu. Ile mataji matatu wameyachukua, tunahitaji kuyarejesha. Tunayarejeshaje basi? Ni umoja wetu, kusapotiana kuanzia wanachama, mashabiki pamoja na viongozi, ndipo tutaweza kurudisha mataji. Lakini leo hii imetokea changamoto ndogo, wote tumekuja juu, tunamlaumu kijana wetu, mwisho wa siku atashindwa kufanya vizuri kwenye mechi zilizopita zinazokuja, kwa sababu bado tuna mashindano makubwa, tuna mashindano ya ndani, lakini pia bado tumebaki kulipambania taifa katika mechi za kimataifa. Kwa lazima kijana wetu tumpe moyo, tumrudishe kwenye himaya yetu, kuonesha kwamba tuko pamoja naye, ataendelea kuisupport Simba sasa mpaka hapo baadaye atakapochagua mwenyewe maisha ya kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa sasa bado ni mchezaji wetu na ana haki ya kuitumikia klabu ya Simba. Na mimi maono wangu kwa viongozi wa klabu ya Simba, tulizungumza kweli kwa uchungu, lakini ameshapita, tumeshafunika kombe. Tunahitaji mechi inayokuja siku ya Jumanne, tunamhitaji Ladack Chasambi awepo kwenye mchezo huo ili aonyeshe kwamba wana Simba wako pamoja naye. Hatuwezi kusema tumerudisha kwake, tumemsamehe, atapokuwa mbao ndefu bado ataona wana Simba bado wana masononeko. Lakini naamini kocha alisema kwamba tusimbuguzi kijana, kijana ni mistake ya kawaida kwenye mchezo, kwa hiyo tuache afanye kazi. Kwa naamini wana Simba wote, si tunawakilisha kupitia tawi hili kwa Yasini hapa Ngobedi, lakini kwa wana Simba wote waliokuwepo ndani ya Tanzania na wale waliokuwepo nje ya mipaka ya Tanzania, tumsamehe kijana wetu na tutakata keki hapa kwa upendo, na tukiwa na mzee mwenye rekodi mbili katika taifa hili. Hakuna Mtanzania mwingine yoyote kwenye swala la mpira ambaye kalifanya kwa kipindi hiki. Amekuwa kocha na amekuwa mchezaji ambaye amepiga hat-trick kwenye dabi ya mwaka 77 mpaka leo hii kwenye goli 6-0. Hakuna mtu mwingine yoyote aliyoifikia rekodi hiyo mpaka anazeeka nayo, toka akiwa kijana mpaka sasa anazeeka nayo. Na mwenyewe alisema kwamba hiyo rekodi kuivunja hadi yeye mwenyewe aamue sasa, mtu aje amuombe aruhusu, ndipo mtu aifikie rekodi yake ama kuivunja. Lakini vinginevyo inawezekana mpaka anaondoka kaburini rekodi yake ikabaki. Kwa hiyo basi Baada ya kuzungumza hayo, naomba viongozi wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi, sisi tuko pamoja na sisi tunahamasisha sana tukiwa kwenye engo mbalimbali. Vijana wengine wamefanya makosa nao pia wamesamehewa, lakini tunapokata keki hii inaonyesha kwamba Ladack Chasambi, lakini tunawasamehe wote kwa pamoja kuonyesha tunarudisha upendo kwa wanasimba. Tumeshuka kileleni, sio kwamba tumekosa ubingwa. Sisi dhamira yetu ni ubingwa na iko pale pale, na tuwaahidi kwamba wale waliochapisha jezi za Ladack Chasambi, wao msimu huu bodi ya ligi ndipo wachapishe medali zao za mshindi wa pili ambaye zikiwa na jina la Ladack Chasambi, kwa sababu ndio mchezaji pekee duniani anayevuma sasa hivi. Kama timu pinzani wanavaa jina la mchezaji wa Simba, maanake ndio mchezaji pekee mwenye thamani katika ardhi ya Tanzania kwa sasa. Ladack Chasambi ni jina kubwa, ni mchezaji mkubwa, na ndio maana wanavaa jezi yake na kutamba nayo mtaani, wengine wanalala nayo, wengine mpaka mataulo wamebandika jina. Lakini tuwahakikishie huyo ni mchezaji kipenzi kwetu na mchezaji kipenzi kwa ndugu zetu wa pale Mabwawani, na ndio maana saizi wamevaa jina lake. Kwa hiyo naamini kupitia Ladack Chasambi tutachukua ubingwa wa ligi kuu, na pia naamini msimu huu tushikamane wana Simba, kuteleza sio kuanguka. Naamini tusiwaachie viongozi kwenye masuala mbalimbali, tupambane na timu yetu. Tuna vita kubwa, wenzetu wameshatolewa kwenye mashindano, akili yao yote iko kwenye ligi kuu na FA ya ndani, hawana mashindano mengine. Sisi tuna jukumu kubwa la hapa ndani na pia tuna jukumu kubwa la nje ya hapa Tanzania, nje ya mipaka Tanzania. Kwa hiyo naamini wana Simba ni wapenda soka, tumesababisha maendeleo yote ya mpira katika ardhi ya Tanzania. Wanachama wa Simba kokote mlipo Tanzania na mipaka nje ya Tanzania, huu ni muda sasa wa kushikamana kuhakikisha tuna vita kubwa, vita kubwa sana mchini katika mpira wa miguu. Tupambane kushikamana, tuhakikishe timu yetu inafika nchi ya ahadi. Kama msemaji wa klabu anatokea upande wa pili, anahamasisha mashabiki wake Jumatatu siku ya kesho kwenye mechi yao kwamba waende pale wakachangie shilingi 1000 moja kwa ajili ya kumchangia Ladack Chasambi, kwamba wao ndio manager mechi wao, amewafanya wakae pale kileleni. Manake kule ni kupotosha umma, kupotosha mpira wa Tanzania. Kama msemaji huwezi kuzungumza maneno yale, waachie wanachama, waachie mashabiki wako. Ukizungumza wewe manake tunaamini imezungumza klabu. Kwa hiyo kwenye hili nawaomba viongozi wangu wa Simba, najua mko makini, utani upo, hatujakataa, sio kwenye utani huu. Tunaomba hili mlifanyie kazi, mliangalie kwa marefu na mapana, ikiwezekana mwatwange barua kali sana hawa kuwapeleka TFF waende wakafanyiwe kazi. Huu sio muda wa kuchekeana. Huu sio muda wa kuharibu taasisi. Ukiwa kama msemaji, naamini una dhamana kubwa kwenye klabu, maana huyo anaenda kuharibu dhamana ya taasisi. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu, mna uweledi mkubwa, mna viongozi wakubwa. Ameondoka Barbara Gonzalez, amekuja mwingine, lakini leo hii tuna mwanamama mwingine yupo pale, Bwana Zubeda. Tunamuomba dada Zubeda atulie kwenye kabineti yake, atwange barua kali pale Bwana Jangwani, ili mradi hii shughuli yao tuende kuimaliza mapema, kwa sababu wanaanza kuwatoa kwenye mchezo wachezaji wetu. Ili jambo ni la kwetu, aliwahusu. Waache sisi wana Simba tuzungumze na wachezaji wetu. Tuna mamlaka kuzungumza na wachezaji wetu. Mtoto akikosea tuna haki ya kumwambia. Baada ya hapo tutampa njia sahihi ili mradi kesho asirudie tena. Lakini wewe kama mtani mpaka ualikwe ndio unatakiwa uje kuzungumza. So unakurupuka na zamana ya klabu, unaenda kuichafua brand ya klabu ya Simba. Tunaomba viongozi kwenye hili mumfanyie kazi haraka sana Bwana Ally Kamwe, na yule Bugatti ambaye ametoka Simba chawa ameenda Jangwani kutafuta maisha, mwisho wa siku kule ameenda kumaliza maisha. Tunaomba na huyo alichapisha jezi, na huyo aliochapisha jezi akachukuliwe hatua kubwa, manake saizi wafanyabiashara wameshachapisha madukani kwao, jezi zinauzwa jina la Chasambi. Je, hiyo pesa inaenda wapi? Hiyo pesa inatakiwa iende ndani ya klabu ya Simba na afaidike mwenyewe Ladack Chasambi. Amesajiliwa kwa gharama kubwa, amelelewa kwa gharama kubwa kwa muda wote huu. Leo pesa wanaenda kupata watu huko Uswahilini. Hilo jambo naona sio jambo jema, naomba viongozi nalo pia mulifanyie kazi. Huyu Bugatti afanyiwe kazi na huyu Ally Kamwe afanyiwe kazi mara moja, ili kukomesha vitendo hivi visiendelee. Kwa hiyo najua viongozi wangu ni waeledi, mtaenda kulifanyia kazi. Mimi nisiongee mengi sana, jambo letu ni kubwa. Nimwachie mzee wangu mzee Kibadeni Mputa mwenye rekodi zake mbili, la kuwa kocha lakini kuwa mchezaji alopiga hat-trick mpaka leo hii, na ndo tutakata keki hii na yeye ataeleza vizuri mpira ameucheza, ameuishi, anaufahamu vizuri mpira, na sasa anasema mzee wangu ana academy ambaye anaifundisha. Kwa hiyo naamini Simba Sports vijana watawapata hapa kuwapelekea Bunju Complex.